Wa kupima. Kuna mwingine anaenda India, kuna mwingine anaenda Arabuni, mwingine anaenda Ulaya, mwingine hapa hapa aendi serikali, anaenda private. Inategemea na kipato. Sayansi ya Waingereza au Marekani ambao ndio ina ugonjwa wao. Mwezi mmoja tukipungukiwa sana tuna virus milioni 1. Sasa kwa nini najipongeza kwako? Kwa muda wa miezi 9 hakuna virus imeonekana. Hiyo ni kopi ya nini? Ukienda kwenye YouTube utatizama, kwa sababu kila kipimo huwa na kirekodi. Unaona, ukitizama hii ni picha ambayo hili ni wingu linaonyesha hapa, lakini kipimo ni hichi hapa, unaona, ambayo nimekipima. Mtu alokaa miezi 9 bila kula dawa ya ARV hawezi ikaandika negative ikakaa kwa kipindi mpaka dakika 5 ndio inaonyesha kwa mbali ishara ya kopi, na hii sio kopi, yaani mafuta. Ndio maana kwenye hichi kipimo, tazama YouTube utatizama huku pembeni, hii ndio imeashiria hapa, unaona, ambayo nimerekodi hapa.
Ambao utaituma YouTube.
Nimeshaituma YouTube, nimeshaituma TikTok. Sawa, ambayo ndio imeashiria hapa. Hiyo ni hatua ya kifahari kwangu kuona nimewezesha kulifanya hilo. Kwa sababu hutumii dawa yote kwa muda wa miezi 2 au miezi 3, lazima positive ingerudi. Na ingerudi unapoweka damu ingeanza kuonesha mstari wa positive alafu ikaonesha mstari wa negative. Lakini hiyo kitu kwako haikutokea. Hapo tu natakiwa nijipongeze kuwa nimeweza. Na ningekuwa ni mtu wa kupenda sifa ningeitisha conference, kumbe 49 inaweza ikadhibiti hiyo kitu. Kwa hiyo tunajiridhisha kwa kukupa maelekezo ya kuflash mafuta, alafu tukupe gap kubwa ya mwaka mmoja. Na ndio kawaida ya tafiti. Tafiti unatakiwa mtu ufuatiliwe nyendo zako na tabia, kwa maana kuna kitu gani kimejitokeza. Kwa mfano umesema unawashwa, kuna sababu gani, kuna nini, ili tuweze kujua tatizo ni nini. Kwa uzoefu wangu mimi wa miaka 30 ni infection tu ya mafuta, na ukitumia vitu kama vitunguu maji na kitunguu saumu unapata pure negative. Yaani hauwezi kuona hiyo alama ni negative, lakini hii alama ya huku pembeni haitakiwi kuonekana. Sio ni mafuta. Maana ingekuwa ni tatizo liko kwenye damu, ingefika tu pale kuna ule mstari wa positive, ingereact, alafu ndo ikaja ikathibitisha huko kwenye control, ambao kuthibitisha huyu mtu ni positive, lakini kwako hakijasema hivyo. Kwa hiyo ni maelekezo tu ya kutumia vitu na huyo mtu unayekutana naye kumhakikishia yuko salama ili uwe salama. Ni sawa sawa umeumwa na mbu, ukiziwia mbu asikuume, maana yake huna sababu ya kupata malaria. Maana kwambia atumie ni kujihakikishia kuwa yeye yuko salama zaidi na wewe uko salama zaidi. Sasa kama una mtu mwingine unakutana naye, ni lazima ujiridhishe, na sio kwa siku moja, ni miezi 3. Sasa kama umejilinda kwa kipindi hicho au kujilinda hiyo, sasa utakuwa ni upuuzi, yaani kushiriki kwenye upuuzi sasa inakuwa ngumu. Maana umeshajijua umetoka kwenye shimo, umeingia kwenye hatua nzuri, maana yake ni kuendelea kujilinda ili uendelee kuwa hatua nzuri. Ndio maana nakwambia sasa ukirudia tena, sasa watu ni wengi, huwezi kupoteza kwa mtu ambaye hajilindi, kwa mtu mmoja. Kupoteza fikra na nini kwa mtu mmoja ambaye mwenyewe hayuko makini na afya yake, sifikiri kama ni jambo jema. Kama una swali la mwisho nikuruhusu niulize, kama hakuna nikuruhusu uende zako.
Haya, lipo.
Haya.
Unaniambia nichukue dozi ya kwake moja na kwangu moja.
Mimi ushauri wangu mimi Yeye atumie dozi moja,
Kwa nini? Dozi moja afu wewe naye
dozi kamili, na wewe yeye atumie kawaida kama mgonjwa
dozi kamili. Yeye atumieje? Kama nilivyokuwa nikitumia mimi mara kwanza kwa muda wa mpaka ile dozi moja inapokwisha basi.
mmewe uliotumia mwanzo mpaka inapomalizika.
Alafu na mimi nichukue dozi moja ninatumia siku 3, napumzika siku 3, siku 3 napumzika siku 3 mpaka nitakapokwisha.
Unapumzika siku 3. Ikiisha sasa inakupa gepu la mwaka mmoja, lakini mwaka mmoja kusiwe na mahusiano tofauti na mkeo, au kama utakuwa na mahusiano na mtu mwingine ni yule ambaye una hakika afya yake iko imara kiwango gani, na sio kiwango tu cha miezi mingapi.
Mmoja.